Well, natumaini mambo yako yanaendelea poa. Ni siku nyingine tena na karibu katika YouTube channel yako ambayo huwa inakuhabarisha, kukuburudisha na kuelimisha kwa matukio kadha wa kadha ambayo yanakuwa yanatokea kwenye mitandao ya kijamii, lakini zaidi kwa upande wa burudani. Of course mambo ni mengi kweli kweli, lakini right now niko na Diamond Platnumz. Bana, muonekano wa Diamond Platnumz wa siku ya jana umewashangaza watu wengi sana, huku wengi sana wakiibua vicheko kwa sababu unajua bana, nguo inaweza ikawa nzuri ila inategemeana na aliyeivaa ni nani. Kila mmoja ana appearance fulani hivi, na ndio maana watu wanasema kabla haujavaa kitu, hebu kijitathmini wewe mwenyewe ama jiangalie, je, iko kitu kinaendana na wewe ama kabla ya kukinunua, kwa sababu kuna ile ya kujaribu na kuona kabisa. Alafu kama mtu unajijua kabisa mimi mambo yangu ni haya, siku ukija kuvaa vitu vingine tofauti ni lazima tu watu wataanza kudisi na kujiuliza, kwa sababu moja ya vitu ambavyo watu wengi sana tunavifuatilia kwa mastaa, mojawapo ni mavazi. Yes, ni mavazi, na ndio maana mastaa wengi sana wamekuwa ni watu wazuri sana kwenye uvaaji, na wakizingua basi mashabiki hawatoweza kuwaacha. Hawataweza kuwaacha kabisa, ni lazima watawawakia. Sasa this time limemkuta jamani, Diamond Platnumz limemkuta huko mtandaoni mara tu baada ya kushare picha kadha wa kadha siku ya jana. Nafahamu location yake bado iko nje, na kama unavyofahamu asilimia kubwa ya nguo ambazo anazivaa sasa hivi ni Zuchu ndiye ambaye anamdesignia ama anamnunulia na kadhalika. Sasa moja ya kitu ambacho kimeshangaza watu na watu wengi sana kucheka kutokana na hiki kitu bana, kutokana na hili vazi la Diamond Platnumz, ni namna ambavyo amevaa nguo. Ni tuseme, ingekuwa ni mdada tungesema nguo ni fupi, lakini Diamond Platnumz amevaa ni kaptula, tuseme ni kaptula, of course pensi, kwa sababu pensi si pensi, kaptula si kaptula, sielewi niite vipi, ila ni nguo fulani hivi ambayo iko juu ya magoti kabisa. Sasa miguu ya Diamond sometimes huwa inachekeshaga watu wengi sana, na sio sometimes, mara nyingi sana watu wanasema Diamond kwa habari ya miguu ana miguu miembamba kweli kweli, na kuna wengine wanasemaga yule Nila ni mtoto yule wa Zari ndiye ambaye ameiga hii miguu ya Diamond Platnumz. Sasa ukija huku kwenye comment utacheka wewe, mara wengine wameita njiti, mara wengine wameita ngoko, mara wengine wameita skuluku, sijui skulu nini, wengine sijui wameita ni vitu vya ajabu ajabu. Alafu sasa mbaya zaidi, hizo nguo amemnunulia Zuchu kupitia kwenye Instagram page yake. Diamond Platnumz mwenyewe amedhihirisha kwamba hiyo outfit aliyoivaa hapo, hayo ni mambo ya Zuchu. Ina maana unapomcheka Diamond Platnumz moja kwa moja unaenda kumcheka Zuchu, kwa sababu ndo vitu vyake Zuchu. Ameona akivaa hii bebe wangu atapendeza. Na Zuchu amekuja kwa style ya tofauti tofauti, hataki Diamond awe yule yule. No matter ana miguu miembamba, no matter ana miguu mirefu, lakini haiji eti ndo inazuia aweze kuvaa nguo fulani ama nguo fulani. Mtu naomba ujikubali wewe mwenyewe. Kwa hiyo Zuchu ametujia kwa staili hiyo, vile ambavyo alikuwa havai Diamond Platnumz kwa kuhofia kwamba watu wanaweza wakamsema ama watu wanaweza wakamcheka. Sasa hivi Zuchu ndivyo ambavyo anamvalisha vile vile. Sasa baada ya maneno kuwa mengi, Diamond Platnumz akaenda kwenye Insta story yake akaweka ile picha, then akaandika thank you Zuu. Yes, anamuitaga Zuu. Hapa ndipo nilipogundua hata siku ile alivyosema husband of Zuu, ndo hapa sasa ndo ujue kwamba Zuu ni Zuhura, ni huyu huyu Zuchu, kwa sababu yeye Diamond Platnumz anapenda sana kumuita hilo jina Zuu, na kila mmoja ana aina fulani hivi ya kumuita bebe wake. Hata kama mtu anaitwa Maria, kuna swaga fulani hivi ambazo bebe wako hatakuita kama vile ambavyo watu wengine wanakuita. Hata kama unaitwa Halima, hata kama unaitwa Zuhura, hata kama unaitwa, yani kuna ile minato fulani hivi atakuita yeye ni tofauti na wengine watakavyokuita. Kwa hata Diamond pia kwa Zuchu anamuita Zuu, na hata Zuchu pia kuna majina ambayo Diamond Platnumz huwa anamuita, mara Habibi, mara Ruhi, mara sijui nani nani na vitu vingine kama hivyo. Sasa moja kwa moja kupitia kwenye Instagram page yake Diamond Platnumz alishare hizi picha, na aliposhare hizo picha ndo watu wakaanza kuzijadili. Baadaye Diamond alipoona kwamba watu wanaendelea kuongea, sasa ngoja nije niwaambie kabisa kwamba hizi ambazo mnazidisi ni Zuchu wangu ndiye kanidesignia. Sasa mimi ni nani mpaka nisivae kitu ambacho amenipatia mpenzi wangu? Kwa hiyo hapa watu wamemchukua wakaenda kumweka kule, wakaanza kujiuliza na watu wakaanza kucomment sasa, na comment ndo kama zifuatazo. Huyu hapa akacomment akasema vijiguu kama Maria Rosa. Mwingine akacomment akasema Kama wa Dogo Janja. Unafahamu Dogo Janja naye ana mguu fulani hivi amazing, ila uzuri wa Dogo Janja anapenda sana kuvaa suruali. Yes, yani kuvaa pants kwa sababu yeye mwenyewe anajijua kabisa kwamba nikivaa hapa itakuwa kichekesho cha watu. Kwa anavaa zile nguo ambazo hazitoleta ile mazungumzo sana. Lakini Diamond ndo hivyo, leo hii amevaa hiyo na watu wengi sana huku wamemcheka. Huyu hapa akamwambia jamani, kuna jamaa kapoteza spoke zake, kumbe zipo huku. Mwingine akacomment akasema miguu bora itembee babangu. Anamwambia achana na hao watu wengine wanavyozungumzia, lakini kikubwa ni unatembea na kazi zako unazifanya na unacheza vizuri. Kwa habari ya performance uko vizuri. No matter miguu yako ni membamba, no matter miguu yako ni minene ama mirefu ama ni vipi. Mwingine akacomment hapa akasikia, ukisikia gula bia ndo hilo sasa jamani, utani wa ngumi. Wanasema ufito wa ufagio. Anasema mguu ni kama ufito wa ufagio. Mwingine akasema njiti za kiberiti. Yani miguu ya Diamond ni kama njiti za kiberiti. Huyu anasema miguu kama spoku za mikokoteni wa Buza. Jamani. Huyu anasema kama kawa wale askari wa kikoloni. Mwingine akasema kwamba miguu kama mirija ya juisi. Can you imagine? Yani kila mmoja anakuja zake, mirija ya juisi, ufito wa ufagio, spoku, njiti za kibiriti. Huyu anasema tatizo anavaa kaptura fupi sana ndo anapokosea. Mfano akivaa pensi au kaptula inayofunika magoti tu basi, wala hana shida, atapendeza kiasi, kwa sababu jamaa mguu chini ya goti kushuka chini hatushangai sana kwa wanaume, hana paja kabisa. Kwa hiyo ukishaona tu sehemu ya goti kupanda juu, inakuwa ni aibu. Mwingine alicomment akasema kwamba hiyo miguu wale wengi sana walicomment wanasema kwa umbali utasema sanamu la John Bravo. Huyu akaja akacomment akasema miguu hapana, kwa kweli huo sio mguu wa kuvalia pensi please. Huyu anasema umetuhamasisha tuvae pensi wenye miguu yetu. Huyu anasema ndio maana huwa yuvaa zile suruali kubwa kubwa, kwamba yani anahofia. Na kweli Diamond suruali zake sometimes zinakuwa kubwa kubwa, unakuta huku chini hivi afu, I mean huku chini zinakuwa zinamwaga au zinakuwa hazimbani. Pensi ama hivi vikaptura unajua sio mavazi yake kabisa, ndio maana watu wameshangaa hapa. Sasa Zuchu ndo amependa bebe wake avae vitu kama hivi, kwa sababu hapo ameandika kwamba outfit by Zu, na mara ya kwanza aliweza kushare akaandika outfit by Zuchu, alafu nyingine ndo akaandika kwamba thank you Zu, alafu akamtagi Zuchu. Na kwa msisitizo kabisa Zuchu na yeye akaja akaichukua ile ambayo amemshukuru Diamond Platnumz na akairiposti kwenye Instagram page yake kwamba naye ana appreciate kwa namna ambavyo huyu amekubali, I mean, amekubali, ameipenda zawadi na kutoa shukrani. Unajua ukipewa kitu basi shukuru, hata kama hujakipenda lakini tu shukuru. Na ukimwona Diamond Platnumz amekivaa basi jua kwamba amekipenda, kwa sababu kabla ya kukivaa hapo ni kwamba alishakijaribu before. Na asilimia kubwa ya nguo ambazo amezibeba Diamond Platnumz na kusafiria, bila shaka ni Zu ndiye ambaye alimfungashia, ama Zuhura Zuchu ndiye ambaye alizinunua na kumwambia bebe, this time kwenye safari yako vaa hiki, siku fulani vaa hii na hii hivyo, kwa sababu hata ile nguo ya siku ile kwenye performance yake kule Ureno, unakumbuka alituambia kwamba styled by Zu, yani kwamba ilishonwa na mtu mwingine, lakini namna ya kushonwa, yani ule mshono kwamba shona hivi kitambaa rangi hii, yule ni Zuchu ndiye ambaye alikichagua. Kwa maisha yao sasa hivi ndio yako hivyo. Chochote unachokiona kwa Diamond Platnumz jua kwamba Zuchu ndiye ambaye amehusika. Sasa hapo utasema mtu na bosi wake ama mtu na mfanyakazi wake, mtu ambaye tayari ameshaingia kwenye majukumu ya mke sasa, ama majukumu ya mama mwenye nyumba, kwa sababu siku zote kwenye familia baba anapokuwa na safari, mama ndo ana play part kubwa sana katika kumwandalia vitu vya kuondokea. Anaangalia kama vimenyooshwa, mswaki umekaa, eba na mahali pake, dawa mswaki, sabuni, nini, yani kila kitu, na nguo ambazo atazivaa tena anampangia kabisa. Siku hii hapa vaa hii, siku inayofuata vaa hii, na ndivyo ilivyo hata kwa Diamond Platnumz nowadays. Hapati shida ndogo ndogo kabisa. Sasa ina maana kama umemcheka Diamond Platnumz hapo, moja kwa moja ni kama umemkosoa Zuchu. Na Zuchu mimi nilivyomuelewa ni kwamba anataka mbadilishe Diamond Platnumz, kama ambavyo Diamond ana play part kubwa sana katika kumbadilisha Zuchu kuwa na muonekano wa kisanii, kuwa na muonekano wa kitajiri. Juzi kati tu hapa Zu alituonyesha yale meno ambayo anatuambia Diamond Platnumz ndiye ambaye amemnunulia, zile wanaziita grill, meno fulani hivi ya madini ya almasi ama madini ya diamond, anatuambia Diamond, na vitu vingi sana Zuchu anavishare, anatuambia Diamond, Diamond, Diamond. Kwa hiyo hata Diamond pia anashare vitu ambavyo anapewa Zuchu. Kwa hiyo ni watu wa kupeana zawadi mara kwa mara. Anyway, Achilia komenti yako hapo kama na umeiona miguu ya Diamond Platnumz kama njiti za kibiriti. Lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph na